Na maafisa 12 wa polisi walioshtakiwa kwa mauaji ya mtoto wa miezi 6 Samantha Pendo sasa watasomewa mashtaka mahakamani tarehe 21 mwezi Novemba mwaka huu. Jaji wa mahakama kuu Daniel Ogembo alikataa ombi la upande wa washtakiwa kutaka kesi hiyo iahirishwe hadi miezi 3. Na washukiwa wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji, ubakaji na mateso. Hadi ya Mwasiwa na taarifa zaidi.
Ni miaka 5 sasa tangu mtoto mwenye umri wa miezi 6 Samantha Pendo kuuliwa wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2017 kwenye mtaa wa mabanda wa Nyalenda, kaunti ya Kisumu. Mwanga wa kupata haki kwa familia yake ulionekana mwezi jana baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kutoa amri ya kushtakiwa kwa maafisa 12 wa polisi kwa mashtaka ya mauaji, ubakaji na mateso. Jumatatu asubuhi, washtakiwa 9 kati ya 12 walioshtakiwa kwa mauaji ya mtoto Pendo walifika mbele ya Jaji Daniel Ogembo, ila hawakujibu mashtaka hayo, huku mawakili wanaowakilisha washtakiwa wakitilia shaka uwezo wa mahakama hiyo kushughulikia kesi hiyo.
Being that, Your Lordship, this is a special matter that should be handled by a special court.
If Your Lordship, you come to the conclusion that you have no jurisdiction, then you will have no business but to terminate the case in limine. My invitation, therefore, is that this jurisdictional question be determined first, before plea.
Aidha, mawakili hao walitoa ombi kwa mahakama wakitaka kesi hiyo kuahirishwa kwa miezi 2, ombi ambalo lilipingwa na upande wa mashtaka.
We request that these proceedings be held in abeyance, preferably for a minimum of 2 months.
And we state that the victim will be prejudiced by any further delay in this case.
If that approach were to be adopted in our criminal justice system, my lord, I assure you no case will ever be proceed in this court.
Mahakama ilikataa ombi la kuahirishwa kwa kesi hiyo kwa miezi 2, ikiamuru washtakiwa kufika mbele ya mahakama tarehe 21 mwezi huu kujibu mashtaka.
I am of the view that even if plea is taken, the subjects will still be at liberty and will reserve their rights to pursue the intended constitutional petitions, which, if successful, could still even lead to orders that could declare the proceedings herein a nullity.
Jaji Daniel Ogembo pia alikashifu hatua ya washtakiwa watatu waliokosa kufika mbele ya mahakama leo, akiamuru kulipa dhamana ya shilingi 200,000 washtakiwa wote 12.
Will execute personal bonds of Kenya shillings 200,000 shillings with an undertaking that they must attend court on the date that is fixed for plea.
Hadi ya Mwasiwa, KTN News.
Na huenda makaburi ya